Mapambazuko ikija na kisirani, yale waliokuwa wanarukaruka usiku kwa boma lako, unawaambia kaeni kando, mimi naenda kazini, naenda kufanikiwa. Kaeni kando, mimi naenda kujenga. Kaeni kando, mimi naenda kusomesha watoto. Kaeni kando, mimi naenda kufanya mipango yangu. Hayo mapambazuko ukiyaona yako na sura ya mnyama kukurarua, Bwana anasema simba yule yuko ndani yako. Ingia na usimamie siku yako na useme, ewe mapambazuko uliyekuja na roho isiyo, ninakuamuru ukae pembeni. Mimi ndio amiri jeshi wa maisha yangu. You are a commander of your life. Don't allow them to command your life. You are a commander of your life. You are the one who allows what to get in and out. Kutoka leo uwe manoki wa kiroho. Mipango yako unaamua wewe. Wakija vibaya unawaambia, I know who I am in Christ. I cannot be guided by your words of discouragement. I cannot be brought down by your words of backwardness. I stand as a commander. Yoshua akaambia stand, na akakutana na jeshi limesimama mbele yake, akamuuliza, are you by my side or in the other side? I want to know because I am the one who commands my life. Kama umetumwa na Bwana, ingia kazini. But I know the position Mungu amenipa, hakuniambia kama ametuma mtu kuja kuinterfere na safari yangu. Leo nataka usimame katika anga yako na useme, I am a commander of my ministry. I am a commander of my house. I am a commander of my business. Yaani maana yake hauchukui oda za kuvunjika vunjika moyo kwa watu wasioelewa mahali unaenda, unawaweka nyuma. Jeshi bila komanda linakuwa dispersed. Maisha bila kuamua kuwa komanda wa maisha yako unatawanywa. Hiyo kitu ninaijua, lazima ujielewe. Leo nakuvalisha jeshi, nakuvalisha vazi la kijeshi na nakupa taji ya kukomanda. You are a commander. Ninakuweka taji ya komanda wa maisha yako. Nenda ukakomanda, nenda ukaamuru, maana hiyo ndio Yesu alituachia. Sema, nimewapa amri juu ya mapepo yote mabaya